Naam, sawa mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, na hapa tumeweza kutembelea maeneo ya stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora kuweza kuangazia swala zima kabisa la mechi nzito ya kesho ambayo inakwenda kuchezwa da Young Africans na Simba Sport Club, ambao mtanange mzito ambao unategemewa kuchezwa hapo kesho kuweza kupata ni nani atakaye kwenda kutwaa kombe la Ngao ya Jamii. Na mimi nimeweza kufika mahali hapa maeneo ya stendi kuu hii ya Tabora kuweza kuzungumza na miongoni mwa wadau wa soka la mpira wa miguu, na hapa nipo na miongoni mwa shabiki wa mpira wa miguu na atakwenda kuambia ni kipi kile alichonacho kuhusiana na mchezo wa kesho. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi kaka.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Asman Rashid Ngalula.
Asmani Rashidi Nkaula, bila ni Simba ya
Yanga damu damu.
Naam, vipi kuhusiana na mechi ya kesho, na niambiaje kesho mnyama anaenda kufa ama ndio mnakwenda kumwachia tena kikombe kwamba naye akishika?
100% za Yanga kumfunga Simba, lakini sema waamuzi wetu ndo tunaowategemea sasa hivi, maana waamuzi sasa hivi wamekuwa wanauza mechi kama vile hivyo, lakini wakiweka mpira uwanjani kabisa Simba bado, pamoja na wakaenda Uturuki, lakini mimi naona kama vile kaenda Uturuki kuogelea tu, lakini kimpira bado yeye mwenyewe anajua.
Na unadhani ukiangalia kikosi chako na usajili ambao umeweza kuufanya pamoja na kocha, lakini ukiweza kuangalia mpinzani bado kocha anaye yule yule, unadhani kwa mabadiliko mliweza kuyafanya kuweza kusajili wachezaji hapa Masweka pamoja na Mawinga bado mtazidi kumudu?
Yule kocha mwepesi sana, maana kocha niliye naye mimi ni nabi mtupu, hana tofauti hata kidogo. Kwao na asilimia zote, labda mwamuzi afanye yake kama alivyofanya juzi kwenye Singida na Simba.
Aliyafanya yapi?
Kauza mechi live.
Aliuzaje hiyo mechi? Kwanza mtu anzie kwanza hapo, mtazamaji unasikia mazito kwamba mechi iliweza kuuzwa.
Kauza goli limeingia, anaanza mambo mengi nini, wakati sisi wenyewe japokuwa hatujasoma na nini, lakini mpira tunauangalia na tunaujua, ile sio offside wala sio nini, lakini wale wenzetu kwanza kadi nyingi sana lani, basi tu yani
Yaliuzwa vipi? Kwa hiyo ilikuwa sio offside. Ilikuwa sio offside. Kwa kifupi mnyama alikuwa amekufa ila refa kabeba.
refa kabeba. Sema kitu kimoja niseme, bodi ya ligi kama inaamua kuweka mpira iweke mpira, iache yule mambo mengi. Unapokuwa na mambo mengi unapanga matokeo kama vile vile ilivyochezeka Singida na Simba, timu za chini anaziumiza, kuvunja nguvu,
Kwa timu za chini zinakuwa zinakosa nguvu ya kuweza kusonga mbele.
yani haina maana,
Lakini ukiweza kuangalia ile mbali na offside, lakini ukiangalia bado alicheza na golikipa.
hamna offside pale shehe. Ile ingefungwa Simba ilikuwa moja kwa moja kati,